Iyelele, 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 iyelele.
Asante kwa kuchagua kutazama kipindi cha Stars In Campus kinachoruka kupitia YouTube channel ya BU Media. Jina langu ni Shadonay Jublat. Tafadhali karibu. Kabla ya mazungumzo tulionayo siku ya leo, tafadhali kumbuka kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii nikimaanisha Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina la BU Media uweze kufahamu vingi tulivyo navyo vya kipekee kabisa hapa BU Media. Siku ya leo tuko na music director mdogo kabisa anayefanya kazi na brand ya Workspace pamoja na hanscana. Tutakuwa na mazungumzo mafupi kujua historia yake imekuwaje mpaka hapa alipo leo na mambo mengine mengi ya kujifunza kutoka kwake. Hii ni Stars In Campus ndani ya BU Media. Jina langu ni Shadonay Jublat. Brother Joseph, karibu.
Yeah.
John Joseph.
Yeah, of course.
John Joseph Jacob Rashid.
Rashid.
Eh,
You did a nice research.
kuna majina mengi.
Mengi. Yeah.
Karibu sana Stars In Campus.
Asante sana.
Nafurahi kuwa na wewe siku ya leo hapa. Kwa muda mrefu tumekuwa tukitaka kufanya yes, na leo hatimaye uko hapa.
Tumekuwa tunawasiliana. Yeah.
Karibu sana.
Asante sana.
Natumai unajisikia vizuri kuwa hapa.
Najisikia poa sana kuwa
Tulikuwa na baridi kali, sasa hivi naona tunaelekea kupungua kidogo.
ndio nimekutana nao wakati mbaya, sauti na nini.
Oh, pole sana.
Yeah, na face challenge kidogo ila niko sawa. Namshukuru Mungu kuwa hapa leo.
Lakini wewe ni wa Arusha?
Yeah, nimezaliwa Arusha lakini elimu na kazi imenipeleka Dar es Salaam kwa muda. Kwa hiyo nimekutana na baridi ambayo haijawahi kuwepo Arusha for the first time. So ndo na face challenge zake, ila mimi ni wa Arusha na nafurahi kuwa nyumbani for another time.
Yeah, sure.
Yeah.
Next time utaikuta baridi imepungua kidogo.
Baridi rafiki.
Yes. Tuanze na safari yako ya kielimu. Tupe historia kidogo hapo.
Okay. Historia ya kielimu. Mimi nimeanza darasa la kwanza mwaka 2008 shule ya msingi Meru, nimesoma Arusha. Then mwaka 2015 nikajiunga na shule ya sekondari Arusha, Arusha Sekondari. Alafu nikafanya high school au advanced school shule ya Cornerstone Leadership Academy ambayo pia iko Arusha. Na hivi sasa ni mwanafunzi wa University of Dar es Salaam. Ni mwanafunzi ambaye nimehitimu mwaka wa kwanza nikiwa katika Creative Art Department ya UDSM, nikiwa nimemeja Bachelor of Arts in Music, lakini pia na opt Bachelor of Arts in Film Making and Television. Yeah.
Masomo yakoje hapo?
So far masomo yako vizuri, namshukuru Mungu. Ulikuwa mwaka mzuri, the beginnings unajua. Kwa challenges na kila kitu, lakini namshukuru Mungu nimemaliza salama. Tunaangalia mbele zaidi mwaka wa pili na tunakavyoendelea zaidi kwenye elimu.
Sasa tuende kwenye safari ya directing na hasa kuwa nyuma ya kamera. Imeanzia wapi?
Yeah. Kuwa nyuma ya kamera kwanza kabisa ni safari imeanza nyuma kidogo nikiwa form 2. Nilikuwa Arusha Sekondari na hicho kipindi nikiwa form 2 ilikuwa mwaka 2016. Kwa sababu kumbuka ndo kipindi ambacho mtandao wa Facebook ulikuwa unafanya vizuri sana kwa wanafunzi wa sekondari. Kwa hiyo nilikuwa na marafiki zangu ambao tulikuwa tunafanya photography, kupiga picha, na nilitamani kuwa sehemu ya wanaopigwa picha. Lakini nikaja kugundua I'm not handsome enough kukaa mbele ya kamera. So nikaanza kushirikiana nao kuwa photographer mwaka 2016. Picha za locations za wanafunzi, na nikaanza kupata sasa passion kwa sababu mwanzoni nilianza kufanya vile. Kwa hiyo 2016 ndo nikaanza kuwa photographer. Nimefanya photography mwaka 2016, 2017. Sio kwa mafanikio, ila ilikuwa ni kitu kizuri kujishughulisha na unasoma, you know the feeling. Kwa hiyo mwaka 2018 ndo safari yangu ya kukaa nyuma ya kamera ikaanza kuwa serious. Nilikuwa nimemaliza kidato cha 4, kwa nilikuwa nishafanya photography sana, nafanya music video cover za baadhi ya wasanii na marafiki zangu. Kwa hiyo kwa kipindi kile kile alikuwa rafiki yangu alikuwa ni msanii. Nampa wimbo then tuna shoot. Nampa wimbo then tuna shoot. Kwa hiyo nikakutana na kaka mmoja anaitwa Asaf Bimila. Ni CEO wa BTV. It's an online TV ambayo ipo Arusha. Kwa hiyo nikamuomba niende kwake kwa ajili ya kujifunza. Akani accept kwenye timu yake. Kwa hiyo ndo akaanza sasa kunifundisha upya. Unajua kwa sababu tunafanya photograph kwa yani motivation za YouTube, unaangalia sijui amekata chungwa, amemwaga na maji, unajua zile tricks za Wahindi. That's what I was doing na nilikuwa nafikiri nipo bora katika hivyo. Kwa hiyo 2018 ndo nikaanza training serious ya kufanya Photography na videography to the professional level. Kwa hiyo nikafanya mwaka 2018, 2019 ikabidi ni join form 5. Nika join form 5 Cornerstone Leadership Academy. Good enough ni kama na shule ambayo ina support talents na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikakuta staffs, kuna shule ina media department ambayo kutana na kaka anaitwa Brandy Madati alikuwa head of the department. Kwa hiyo tukawa tunashirikiana kufanya video za shule, niki need time ku train, kujifunza, napata mazingira mazuri ya kufanya. Kwa hiyo ni mwaka 2019 na mwaka 2020. Nikawa kuna way nimeanza kupata maturity kwenye kazi ninazozifanya. Kwa hiyo thanks to Instagram, nikawa kila kazi ninayofanya na send DM. Wakati nakutana na brother Hanscana for the first time, nime fast forward then I'll be back. Tukawahi kuwasiliana kwa Instagram. Then tukawa tumesalimiana na kila kitu, pata chance ya kufahamu. Nikamwambia bro, check your Instagram DM. Alikuta na message zangu zaidi ya 160 ambazo hakuwahi kuzifungua. Unajua, kwa mimi kila director ukimtaja ambaye hata anayeangalia YouTube ambaye tumeweza kuwasiliana naye ambao bado hatujaweza kuwasiliana naye, akienda DM kwake lazima atakuta DM video zangu kuanzia mwaka 2019. Hivyo ndo nilikuwa nafanya. Kwa hiyo good enough, Director Deo Abel ambaye ndo CEO wa Workspace Media alikuwa mtu ambaye aliweza ku check out na mimi kwa sababu kuna jinsi kwa tuna link family friends na nini, kwa akawa ameona akawa amefurahia ambacho nakifanya. Kwa hiyo akaniambia nikimaliza shule natakiwa niende kwa ajili ya endelee kunitrain vizuri, kufanya vizuri kwenye music video kwa sababu bado nahitaji vitu vingi vya kujifunza. Lakini patience yangu ilikuwa ndogo. Nikaenda before kumaliza form 6. Nilikuwa niko form 6 ni December nakaribia kuja kumaliza mtihani wa NECTA mwezi wa 5. Nikaenda nikapata chance ya kuassist. Nikawa assistant video director ya video ya Stamina, Professor J na 6 inaitwa Baba, hiyo video wengi wanaifahamu. Ikafanya vizuri kwa kiasi chake, then nikarudi shuleni. Nimeiacha video, imefanya vizuri kwa kiasi cha video kufanya vizuri. Lakini mwezi wa pili nakumbuka late Dr. John Pombe Magufuli, may his soul rest in peace, alienda kwenye event ya kuzindua kituo kimoja cha TV. Wakamuomba afanye request ya wimbo baada ya kumaliza interview. Aka request ule wimbo wa Baba ambao ni wa assistant director. Kwa wimbo kaanza ku blow up upya. Ikaanza kutafuta timu who made it, afu mimi nilikuwa shuleni. Kwa nilikuwa shule Cornerstone, jioni tunapata meal, marafiki zangu wananifuata hapo na redio. Umetajwa Clouds, wanasema umeassist direct. Unajua ile yeah, ikanikuta ile situation, nikaanza kupaki mizigo kama vipi mimi niondoke, nikawahi vitu vyangu huko nje. Kwa ikawa hivyo, lakini nikamaliza form 6. Kwa kumaliza form 6 nikarudi Dar es Salaam. Kwa nikawa sasa nimejoin rasmi Workspace Media chini ya Director Deo Abel. Kwa hiyo nikawa officially nimekuwa rolled up kwenye team na kuendelea kujifunza na kuendelea kufanya kazi kama assistant video director, Director Deo Abel. Then na kufanya Director Deo Abel ni director mkubwa, yupo karibu na director wengi. Mimi nilikuwa nakubali sana Director Ken, Director Hanscana, nilikuwa nawaangalia sana. Kwa hiyo nikapata chance ya kuwa linked up na Director Hanscana. Na tukaongea na tukakubaliana na kwamba awe mentor wangu kwenye production. Kwa hiyo ndo hapo nilipata chance nyingine tena ya kuingia chini ya Hanscana Brand kama mentee wa Hanscana mwenyewe. Yeah, that's the short story ya
Very, very interesting story. Mara chache sana tunakutana na watu wana story, yani you wish to continue listening. Na paliponipa puzzle kidogo ni kwenye 160 DMs.
Yeah, mi nikikuwa Instagram yangu sifuti chochote.
Ik.
Kuna ambao walishai kunijibu vibaya lakini sikuichukulia vibaya. Nilikuwa nichukua kama motivation ninazo, na wengine tulijibiana vibaya kipindi hicho. Sijui kama ni kunijibu vibaya lakini kipindi kile sikujisikia vizuri. Unaweza vipi, unafanya nini? Mimi na shoot. Upo nini? Nipo form 5. Dogo wangu soma sana. Unajua ile ko, lakini wengine walikuwa washanisahau, nakutana nao siwezi kuwa mention kwa majina, ila ni director wakubwa nakutana nao kwenye kazi na wameshani accept ni part ya marafiki zao kwa kwenye jokes, bro, hebu check DM yako mwana.
Yeah.
Da, huyu asi dogo yupo msumbufu sana. Yani unajua wengine wameonyesha wameni mute and stuff.
Na ni nini ambacho kilikuwa kina like, unajua ukituma DM moja na mtu hajibu, kuna ile feeling ya ku give up. What pushed you?
Mimi nilikuwa nafanya tu kama jukumu.
Okay.
Yaani wataona tu. Ipo siku wataona. Unajua unaweza ukawa una scroll afu ukagusa DM bahati mbaya na kukuta.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa na beti. Ipo siku anaweza akagusa bahati mbaya akakutana na mimi. And so far kati ya wote iliwaki kwa mmoja. Director Deo Abel peke yake. Kwa hiyo mimi nilikuwa Like nikipost video, si unajua ile imeshakuwa close friend list. Kwa hiyo na click mpaka mwisho, yani pengine hata sizingatii majina, lakini yani ni duty kwa sababu haitaangaliwa na watu wengine. Kwa na hao ndo target ya audience nilikuwa nayo. Na ilikuwa nafikiri ni cost chochote. Na sijawahi kuichukua kama ni kukagua DM kila siku kwamba nani amejibu nani hajajibu. Mimi nilikuwa nafanya kama jukumu.
Okay. Na kwa wakati huo ulitengeneza videos ngapi ambazo uliweza kuzituma kwa DM?
Video nilizotengeneza ni nyingi na kuna nyingine hadi leo nikiziangalia nacheka sana. Yaani nasema hata mimi ningekuwa na mmiliki wa hii account ya Instagram, hizi DM nisingejibu kiukweli. Unajua ile umepata kitambaa cha green screen robo mita. Kwa hiyo unamweka pale pale mtu unamtia effect, kwa kuna muda nywele zinaondoka, yani moto umeuweka mara umeingia mdomoni. Lakini nilikuwa naamini kwenye kujifunza, umeona. Kwa hiyo mimi nilikuwa na YouTube mpaka nilikuwa nishaanza kujua Kihindi kwa sababu kuna tutorial hawaongei Kiswahili. Kwa hiyo unaangalia Premiere inavyofanywa au After Effects na Kihindi. Kwa hiyo yani mimi mpaka wakiwa wanasalimia wale Wahindi sasa hivi ninawaelewa kwa jinsi ambavyo nilikuwa na watch tutorials.
Sawa, okay. Tuingie sehemu nyingine sasa. Umekuwa kijana mdogo ambaye umeonyesha vijana wengine namna wanaweza kuaminika katika kazi bila kujali umri walionao.
Yeah.
Ni nini hasa kinakusukuma kufanya hivyo?
Sawa, mi ni mtu ambaye siamini sana kwenye kuinvest swala la au kuangalia, I mean swala la umri. Watu wanafanya vizuri kwenye umri mdogo, lakini ni ile nguvu ya mtu kuwa na driving force, ile passion ya kufanya kitu, ability ya mtu kujifunza, kukubali kujifunza na kufanya vizuri. Umri ni kitu cha numbers, lakini kwa Tanzania imekuwa ni changamoto kubwa kwa sababu tunaangalia sana experience. Hasa sijui unategemeaje mtu wa miaka 19 labda au 18 awe na portfolio ya kukuvutia. Sawa? Kwa mimi naamini kwenye kumpa mtu nafasi. Yani as long as mtu ana kitu, mpe mtu nafasi, muangalie kama anaweza kufanya vizuri, mchukue afanye. Kwa sababu mimi sipo peke yangu. Kuna talents nyingi sana zipo mtaani zinafanya vizuri, lakini ku reach out inakuwa changamoto kwa sababu unapoenda, mimi bana na shoot, naomba portfolio yako. As young as 17 mtu anatoa wapi portfolio? Hata hana idea portfolio ni nini. Kwa hiyo nafikiri kwa kijana mdogo anayefanya, dunia imekuwa rahisi zaidi. Sawa? Kuna watu tumeona wana blow up kwa TikTok challenges tu. Kuna watu wana blow up kwa Instagram tu. So ulimwengu wa kulalamikia platform tena, kwa sababu platform zipo. Kwa tufanye na ambao wameshatangulia, unajua age ya Godfathers wanafanya vizuri. Tukubali tuangalie huku chini kuna kitu gani, kwa sababu kuna talents kubwa sana, kuna abilities kubwa sana, kuna watu creative mno. Lakini tu tumechoose kuangalia sehemu tunataka kuangalia. Kwa mimi ni mtu nayeamini kwenye abilities na skills kuliko age na portfolio na kila kitu. Nafikiri nimekujibu swali lako.
Yeah. Na tukirudi hapa nyuma kidogo, umesema unafanya kazi na Workspace na pia Hanscana ambayo umeniambia utaelezea vizuri.
Yeah.
Na tamani kufahamu ikoje kufanya kazi na mtu kama Hanscana na kufanya kazi na Workspace.
Okay, mimi nipo chini ya Workspace 100%. Lakini kama unasema Brother Hanscana ni moja ya mentors wangu wanaoni mentor, ambao ni physical mentors, wanaoni mentor kwa karibu kabisa kuhusu videography, kuhusu music video, kuhusu film making, kuhusu maisha. Kwa maana yake napata nafasi ya kuwa field work na yeye, napata nafasi ya kujifunza face to face na yeye, napata nafasi ya kuwa na project zake. Lakini kusimamiwa, nafanya kazi nasimamiwa na Workspace Film na Director Deo Abel. Nafikiri ni bahati ya, au ni niseme it's a blessing kufanya kazi na most top directors wa Tanzania. Kama unafahamu Director Deo Abel ni moja ya madirector wakubwa, amefanya more than 300 plus videos zilizofanya vizuri, unajua, ambazo ukizitaja na kila mtu anafahamu. The same kwa Director Hanscana, ndo best video director wa Tanzania Music Awards za mwaka 2022 currently kabisa, ndo best music video director. Na unapofanya kazi na mtu wa namna hii, nafikiri ni blessing, unajua. Nafikiri mimi sio bora sana, lakini nimestand kwenye shoulder of giants, unajua. Kwa hiyo nafikiri inanisaidia sana kugrow, inanisaidia sana kujifunza zaidi, inanisaidia sana pia kuaminika na kusogea zaidi. Kwa hiyo it's a blessing na nashukuru sana kuwa sehemu ya wao kuwa sehemu ya maisha yangu na kuni accept mimi kuwa sehemu ya maisha yao.
When you look back, lile siku ulikutana naye and now you work under him or you work under Workspace, unajisikiaje?
Yeah. Tusianze ile siku niliyomuona kwa sababu excitement haikuwa kama mtu uliokuwa unamuona kwenye TV. Unajua eh? Kuna age ile kuanzia miaka 7, 8, 6, kuna watu walikuwa unafikiri wanaishi kwenye TV, yani wanapishana tu, leo anaishi ITV, kesho anaishi wapi, then kukutana naye face to face, then kufahamiana naye, then yuko ku accept kuwa mentee wake, akufundishe uwe sehemu. It's a good feeling. Na unakumbuka sleepless nights zote ambazo ulikuwa nazo, unakumbuka messages za umetumia shilingi 75 za bando lako ukiwa unajifunza tutorial, unakumbuka vitu vingi, alafu unapata kitu kinachokuaminisha kwamba kila kitu kinawezekana ukiweka muda, ukimwamini Mungu na ukifanya kitu ambacho ni sahihi kwa wakati sahihi. Jifunze, tutafute platform, inawezekana, it's very possible. I'm not motivational speaker, ila mimi nimeona ina work out, ime work out kwangu na kwa watu wengine ambao nafikiri umeshakutana nao na wafahamu, kwa it's a good feeling, yani ni hisia bora sana.
Okay. Kabla tujaenda kwa break fupi, ninakuona ukiwa umebeba that camera. Ina kilo ngapi?
Ina depend, lakini kwa mfano ukiwa unatumia Red Helium 8K yenye belt grip zake zote tatu, ina display mbili, ile ina weigh from 35 to 45 kilogram, kilo 35 hadi 45 ukijumlisha na gimbal yake na kila kitu, ina weigh hapo.
Tuachie hapo kwanza. Mtazamaji, tunaenda kwa break fupi. Leo tuko na director mdogo kabisa wa music director John Joseph Jacob Rashid.
Rashid.
Tunakuwa na mazungumzo naye hapa. Usiondoke, tunaenda kwa break fupi, tutarejea.
Iyelele, iyelele, ah, iyelele, iyelele, ah, iyelele, iyelele, ah.
Mtazamaji, tumerejea tena na tuko na John, Director John Music. Sawa, turudi pale kwenye kilo 45.
Yeah.
How is it like kuibeba yote hiyo?
Ni kazi ngumu, ila ndo hivyo, ushakuwa mwanaume inabidi uwe kwa jasho. Lakini watu wengi wanafikiri ni it's a simple job, lakini kamera ni nzito. Ma DOP waheshimiwe. Wanavyoenda gym wanafanya kitu sahihi. Kamera ni nzito na bad enough ni haiegemei eneo lolote la mwili wako. Kwa msikilizaji ambao mtazamaji upo nyumbani, unaweza kufanya zoezi rahisi tu, ukachukua ndoo kubwa ya maji, ukaijaza maji, then ukaihold pembeni size hiyo, alafu then utakuwa unaipeleka na kurudisha. Ukimaliza hilo zoezi unaweza tu ukaja kwenye Instagram yangu ukanisalimia, it's okay, ukanipa na pole. Kwa hiyo ni ngumu, lakini kitu ambacho uko dedicated tu nafikiri ni kitu ambacho upo tayari kukifanya. Kwa hiyo umeshaandaa saikolojia yako na pia mazoezi machache ya mwili kujiweka sawa kwa ajili ya kushuti vizuri, na baada ya production pia mazoezi pia kuweka mwili fit, sababu ushuti siku moja afu usifanye tena, maybe after 3 days inaweza kukuletea shida. Kwa hivyo ila ni nzito, lakini it's part of work. Yeah.
Na tukiwa sisi tunaangalia kama ulivyosema, mimi nikikaa nikiangalia music video naona kawaida tu, lakini naamini kwamba kuna kazi kubwa kule nyuma.
Kazi kubwa sana.
Wakati wa production hali inakuwaje hasa?
Sawa, production nitaielezea kwa kuigawanyia kwa sehemu tatu ili iwe rahisi kueleweka. Kuna pre-production, kuna production na post-production. Nitazielezea sasa kwa ugumu. Moja kati ya stage ngumu ya production ni pre-production. Kwa sababu gani? Msanii anaenda studio, anafanya audio. Anafanya audio ambapo pengine director ni rare chances ukawepo, haupo, haujui exactly the feeling msanii ako nayo na nini, unapata tu brief kutoka kwake. Then kutransform ile audio iwe visual. Changamoto kubwa sana kudevelop an idea. Kwa sababu gani? Kwanza kabisa mpaka sasa hivi tulipofikia, toka music video zimeanza kushutiwa, sijui video ya aina gani haijashutiwa. Watu washashuti kama wako mbinguni, kuzimu, makaburini, kanisani, msikitini, yani wameshashuti kila kitu, magari mazuri ya zamani, mamodo wazee, kuvaa nguo mpya, vintage, wameshamaliza kila kitu. How can you develop an idea mpya au sio mpya, Lakini tusiangalie ikafanana na nyingine, cha kwanza. Cha pili, ilete maana. Sawa? Cha tatu, msanii aipende. Cha nne, audience ikubali. Sawa? Kwa hiyo hicho ki process hicho cha kudevelop idea kwamba nitashoot hivi, ataamka mtu asubuhi, atapiga mswaki, atafanya hivi, music video yangu itakuwa hivi. Ni moja ya kazi ngumu sana. Na kitu kingine, hii inatumia creativity. Creativity ni kitu kibaya sana. Creativity ni kitu kizuri sana. Creativity ni kitu kibaya sana. Nitaelezea creativity kitu kibaya kwa sababu kuna mtu kashtuka. Creativity ni kitu kibaya wakati we work on creativity. Creativity ipo hivi. Creativity haina mstari wa kipimo. Kwamba ukifanya hivi creativity inakuwa nzuri, ukifanya hivi creativity inakuwa mbaya. Hicho ndio kitu kibaya kuhusu creativity. Unaweza ukafanya video yenye gharama ya milioni 200, ukadevelop idea miezi 3, mkashuti siku 6, ikaeditiwa na maedita wa nchi tatu, yani akafanya kati mmoja, mwingine akafanya VFX, mwingine akafanya color ambayo umeituma, alifanya color yupo India labda, kwa sababu sasa tuna link hivyo. Afu akatokea Mtanzania ambaye ni bodaboda akasema hii video ni mbaya. Kamaliza, yani
With all the work.
Alafu ana haki ya kusema hivyo kwa sababu audience ndio kipimo cha creativity. Unaona sasa challenge inapokuja. Kwa hiyo unawaza kitu ambacho 70% ya audience yangu itasema ni kitu poa, 30% kwa sababu hakuna video ambayo inaishia kupendwa na watu wote. Na hautakaa ufanye kama ni ndoto yako, sijui itatimia baada ya miaka mingapi. Kwa hiyo ni kwenye pre-production ambayo ni kudevelop idea, then you discuss na msanii, umeelewa hii idea, okay, tunafanya hivi. Then inakuja stage 2 ya pre-production ambayo ni kuandaa treatment. Treatment ni script work ya video. Tutashoot hapa na inakuwa na reference ya picha au video nyingine zilizowahi kufanyika nyuma zenye same idea, ambao hapo ukishamaliza kuandaa treatment unafanya kitu kinaitwa location scouting. Kwenda sehemu ambayo mtashuti, kama inahitaji kibali, kama ina behavior. Kuna maeneo yana behavior. Nakumbuka kuna kipindi fulani hivi 2016 wasanii wengi sana walikuwa wanaenda kushoot South Africa. Baada ya pale kushoot South Africa walikuwa wanafuata vifaa na nini, vifaa vikaanza kuja Tanzania. Then madirector wa Tanzania wakawa wanajaribu kushoot Tanzania, wanafanya color grading za South Africa. Kuna kizazi cha video mbovu sana kwenye rangi kiko hapo 2016 na 17 kwa sababu maeneo yana behavior. Utakaposhoot ya Arusha, sunrise yake ni tofauti na sunrise ya Dar es Salaam. Sunset yake ni tofauti na sunset ya Dar es Salaam. Kwa kwenye location scouting una read ujue tabia ya maeneo ambayo mtashoot. Arusha jua linachomoza saa 1 kasorobo. Dar es Salaam jua linachomoza saa 11:30. Linazama saa ngapi? Linazama saa 12:30, ambalo lina turn reddish saa 1 kasorobo. Ni tofauti na Arusha ambao karibu saa 1 na ndo lina turn reddish na kuondoka. Hivyo vitu unatakiwa uvifahamu. Hiyo ni location scouting. Sehemu fulani mwezi wa 4 huwezi kushoot, kuna mvua sana. Sawa? Na tunahitaji maeneo fulani ya jangwa, tunatakiwa kushoot Dodoma. Lakini ikifika mwezi wa 11 labda mvua inanyesha, hatuwezi kupata ile sand. Location scouting. Baada hapo kuna kitu kinaitwa costume design. Nyimbo, mavazi yana nafasi kubwa sana kwenye kufanya wimbo, music video iwe nzuri au mbaya. Unanielewa? Huwezi kufanya script ya romantic scene alafu watu wamevaa manguo ya Kinigeria, itakuwa kituko, eh? Au set ya harusi then watu wote wamekula ma t-shirt na majinsi. Kwa costume inaleta uhalisia. Kwa hapo tena unakuja ujoin team nyingine ya costume designer na stylish. Huyo tena sio wewe. Unajua? Kwa hiyo kwenye nani yangu ipo hivi. Hizi nguo zinatakiwa zitafutwe, tufanyie budgeting. Wa location na logistic wanafanya. Na music video ni moja ya kazi ambazo wimbo ni wa dakika 3, ila unachukua zaidi ya timu hadi muda mwingine watu 30 40 ku develop na kufanya hicho kitu. Kwa hiyo ni part ya pre-production. Tunapojikamilisha tuna costume, tuna sound, yani maeneo sound ya kushutia tumeshafahamu, tumeshajua inataka nini treatment yetu, tushapata maybe vibali maeneo ya kushutia, tunakuwa tumemaliza. Tunaenda eneo la set. Kuna video ambazo zinashutiwa kwenye maeneo ya kawaida ambazo hizo zinakuwa ni locations. Alafu kuna video zinazoshuti kwenye set. Kuna set za kutengeneza nyumba, unaona wanafanya set, wanachoma, wanatengeneza nyumba wanachoma, set ya maua, Seti ya telefoni, yani zile seti natengenezwa. Kwa hapo wanakuwa consult tena timu nyingine ambao wanaitwa set designer. Waonyeshe seti unazotaka, wakufanyie evaluation ya budget ya seti utakazozitaka na utazitumia vipi. Hiyo bado tupo kwenye pre-production. Watatengeneza seti maybe siku moja au mbili kabla hujashoot music video. Wakikamilisha, wameshafanya set na watu wa decorations, watu wa props, wameshafanya, wakimaliza kila kitu na costume, ndo tunaanza sasa kwenda kwenye eneo la production. A day in a set, siku ndani ya set. Tayari tuna script, tayari tuna maeneo, tayari tuna costume, tayari tuna msanii. Pengine kuna nyimbo zinahitaji dancers, kuna nyimbo zinahitaji characters, kuna nyimbo zina story. Kwa hiyo kufanya rehearsal na characters, ku work on stories. Kama ni wimbo lakini nafanya story. Kwa hiyo unaweza ukanielewa director kichwa chake kina yani kinavyokuwa na kinatakiwa kifanye kila kitu kwa uhakika. Hakuna kazi ngumu kama kuorganize music video. Kushuti, kila ambaye ana uwezo kushika kamera anaweza kashuti kafanya vizuri. Lakini kuorganize mpaka music video itokee ni kazi ngumu sana, ila inafanyika. Kwa hiyo inahitaji training, kuwa well trained, na pia inahitaji uzoefu, yani ushaenda set mara kadhaa, umeona, na hakuna director ashakuwa na furaha kwenye set. Haijawahi kutokea. Yani lazima ugombane na watu, lazima uwe na stress kwa sababu ule mzigo kabisa kila kitu unabeba wewe, ila mtu huwa anafanya details. Wa set anaweza kafanya ile kosa akahisi ni dogo tu, wa costume anaweza kafanya ile kosa anahisi ni dogo tu kwa upande wake, ila ukikusanya yale kwako yakaja kwako director is a mess. Unaelewa? Kwa ukishamaliza sasa a day in a set, msanii anakuwepo, anafanya labda performance shots zake, anafanya story, kama ina dancers unafanya dancing, na shoot za shot zote za kutosha kama script ilivyotaka. A day inakuwa imekamilika, production day inakuwa imekamilika, zile fujo zote na kila kitu inakuwa imekamilika. Kwa mkishamaliza hapo, tunaenda sasa kwenye eneo la mwisho ambalo ni gumu zaidi kuliko la kwanza na la pili. Wimbo na dakika 3, mmeshuti labda siku 2, mna material ambayo mkiyajumlisha hivi, yani material clips zile ukizijumlisha material ni ya masaa 8. Music video ni na dakika hizi. Kuchukua masaa 8 yawe dakika 3 sio kazi rahisi. Yani na yalete maana vile vile. Na kuna muda unaweza ukashoot mpaka material mengine tu usitumie. Ila ulishoot na nini for safety, unajua lazima una material yanayotakiwa kuzidi. Kufanya post production. Unakuta sasa post production ile tena inahitaji VFX, labda inahitaji na professional color grading. Nachopenda kuhusu production ya Tanzania ilipofikia ni kitu kinaitwa mgawanyo wa majukumu. Zamani director alikuwa kila kitu. Akienda mpaka set anapika. Yaani kikaa vibaya director anapika, anatoa na msosi. Lakini sasa hivi kuna mgawanyo wa majukumu. Yaani kuna teams ambazo zimegawanyika. Kwa director unaweza ukaamua, mfano mimi nikishoot music video napenda kukata mwenyewe. Kwa sababu I have my own feeling na my own touch jinsi ninavyokata. Na madirector wengi wanafanya hivyo. Lakini for good kuna watu ambao wame specialize kwenye color grading tu. Yaani maisha yao yote wameamua kuwa kufanya color grading. Kwa hiyo unajua mtu anavyo invest muda kwenye kufanya kitu anakuwa bora zaidi. Kwa hiyo umeshaunganisha, maybe unampa mtu wa color grading, ana grade kutokana na wewe unataka nini, sio yeye anajua nini. Kuna kitu wewe kama director unakifahamu, unajua kinapatikanaje, ila unajua nikimwelekeza atakipata better. Kwa hiyo unafanya color VFX, then finalize kabisa, unaenda sana msanii kufanya review. Kwa hiyo hapo sasa ndo kuna wasanii unaweza ukagombana nao na nini, umemaliza kila kitu, anakwambia itoa, istaki, istaki, istaki. Ukitoa zile clip zote unabaki na timeline. Kwa hiyo anakwambia toa hii, toa hii, unatoa kwenye timeline, unatoa, unatoa, unatoa clip. Akimaliza kusema toa, kwenye timeline imebaki audio. Yaani maana yake umetoa kila kitu. Unaanza upya. Unafanya, unamaliza tena inaenda inafanywa. Kwa hiyo mkisharidhiana pande zote, msanii amekubali, amekubali, ushafanya kazi na kila kitu, mnamalizia na watu wa mwisho. Kuna watu ni wazuri wa graphics design. Kwa hiyo unafanya nao titles. Title maybe still au za VFX, unafanya titles. Ukishafanya titles, sasa ni muda wa kukabidhi kazi kwa client. Nakabidhi, anatoa final reviews, kama ame accept, maana yake deal done.
Nice. Kweli ni kazi nzito.
Sana.
Inaweza kuchukua muda gani na ni music video production gani ilichukua muda mrefu zaidi unaweza kukumbuka?
Kwa ambazo naweza nikakumbuka ambazo imechukua muda mrefu, kuna video ya upcoming artist anaitwa Atan. Hiyo tulishoot mikoa minne. Kwa hiyo ilichukua almost 2 weeks kukamilika. Na msanii kama Diamond Platnumz sasa mkashoot naye mpaka siku 4-5 kwa sababu ya wingi wa seti na vitu anavyovihitaji. Video kama Naanzaje, najua zimeshutiwa Zanzibar, imeshutiwa Dar es Salaam. Kwa hiyo kuna kipindi fulani, ila minimum unaweza kutumia pre production na post, unaweza kutumia chini sana ni siku 3, yani the less you can do kwa standard video. Lakini pia kama unaweza ukashoot music video lisaa, yani si unajua, ukamchukua msanii ukamtia kwenye white screen, ukachapa shot, ukamaliza half, ukapiga cutaways, ukamaliza, akafanya stunt, ukamaliza, ukamueditia hapo hapo, akati anakula chips ukamfanyia kala, ukampa, inawezekana.
According to yeye anataka nini?
According to yeye anataka nini na ubunifu, lakini nafikiri kazi zinahitaji utulivu. Hiyo nakwambia kuna watu ambao hawajali, yani kuna video ukiangalia hivi ndio ubunifu, lakini pengine kuna mtu kapenda na nini, usiongelee kwa ubaya.
Inawezekana yule aliyesema kwamba hajaipenda hiyo ataipenda.
Hata hiyo inatokea sana. Kuna video ambazo unazishuti ukawa una amani nazo sana 100%. Hiyo hali inatokea. Alafu hiyo video ika blow up. Kila mtu anaiongelea. Ila wewe bado unajisikia vibaya. Kwa hiyo video kama kuna vitu fulani ningefanya maana yake ningeenda zaidi. Ila ndo hivyo iko.
Tuchukue mfano ile ambayo bado ulikuwa shule ya baba. Ulijisikiaje? Yes, you were an assistant, lakini mpaka inaisha wewe ulikuwa unajisikiaje?
Hiyo video ilikuwa vibes on vibes, man. Ndo nipo set kwa mara ya kwanza, mimi nitajisikiaje jamani? Ni muda wote na snap nini, yani mtu na photographer wangu kwanza set, yani uhakika nipo kwenye majukumu.
Utajisikia vizuri. Okay. Okay.
Kwa hiyo ileta good feeling, maana ndio ilikuwa kazi ya kwanza. Kwa hiyo nilikuwa na energy ambayo da, si unajua kuna vitu una prove kwa sababu umepewa nafasi for the first time. Na ni vizuri pia kwa sababu tunaangalia first appearance kwa vitu vingi. Unafikiri vipi, ubunifu wake ukoje, kwa nini nilifanya kwa energy sana, ambayo hiyo energy bado haijaisha. Mi video hata nipewe kesho, ni uwezo wa kuwekeza kwenye akili utakuwa ni ule ule, nguvu ni ile ile, kwa sababu yani bado nina njaa mno na kiu ya kuendelea kufanya vitu vikubwa kwenye industry.
It's very nice. Sasa umekuwa katika sehemu nyingi, maeneo mengi ukifanya music production. Ni wapi unapakumbuka zaidi? Like zile nafikiri ndo set zenyewe ama location, ni sehemu ipi utaikumbuka zaidi?
Ambayo naikumbuka ni means kwamba ambayo ninaipenda zaidi ambayo nilifanya.
Yeah.
Okay. Ambapo nilipapenda zaidi. Kuna video nimeshuti bado is unreleased. Ni my personal project. Nifanya na msanii wangu mmoja yupo Dodoma. Hiyo tulifanyia Nairobi. Fanya Nairobi. I love it sana. Nimependa Nairobi na locations na jinsi ulivyoipata ni nzuri, na video ya hata ambayo tulishuti Iringa. It's nice. Na personal projects ambazo nimeshuti Zanzibar, Komoro na Shelisheli. Yeah. So unajua nimezaliwa Arusha, Komi, kienda maeneo yenye bahari tu. Yeah.
Nasahau kabisa Lake Duluti.
Of course.
Okay.
Yeah.
Umepokea award katika Swahili Fashion Week.
Yeah.
Ilikuwa tuzo ya nini?
Ilikuwa ni featured tuzo ya fashion journalist. Yani ilikuwa featured na my brother Ramadhan Ismail. Tulikuwa tuna work on mambo ya costume design za music videos. Kwa namshukuru Mungu tuliona hapo.
Yeah.
Sikutegemea kabisa kwa sababu I'm not into fashion hivyo, yani so mwanaFa kwamba najua. Yeah, we did it. Huyu Ramadhan Ismail ambaye tumekuwa featured naye ndo mtu ambaye yuko anafanya fashion zaidi, lakini mimi ni music video director na Image aliona ni mtu ambaye anaweza akawa anafikiri vizuri kwenye costume za music video. Kwa hiyo we did. Mungu ni mwema, mwaka jana tukachukua tuzo December. Tuzo zinaleta feeling nzuri.
Yeah.
Yeah.
Hongera sana. Ni tunakimbizana na muda. Katika nyakati tofauti tofauti, umekuwa katika vipindi na media mbalimbali.
Yeah.
Na umesimamia mabadiliko kwa vijana katika kutazama changamoto na kuzitatua bila kulalama na kukata tamaa.
Of course. Yeah. Ndio.
Unafikiri ni nini kinapelekea vijana kuwa na huo mtazamo?
Huu mtazamo ni wa kukuta na kujijengea. Most ya, yani namba ya vijana ukikutana nao wana expectation fulani kutoka kwa serikali. Serikali inatakiwa ifanye hivi, inatakiwa ifanye hivi. For kipindi chote sidhani kama serikali inaweza ikamfikia mtu mmoja mmoja. Sawa? Nafikiri ni wakati mzuri wa sisi kuanza ku work out kwenye vitu ambavyo tunaviweza. Na kitu kingine ambacho sasa hivi nimecome up nacho kuhusu vijana, kama kuna kundi kama halalamiki, anadili sana na elimu. Elimu bila creativity ni kitu ambacho mimi nakidiscourage at all. Naenda campus, naenda college, lakini natakiwa nifikirie nje ya box. Naweza nikafanya nini? Mimi kama mimi. Talents, abilities, fursa ambazo zinatokea, tunaziutilize vipi kabla tujaanza kulalamika? Kuna vitu vingi sana dunia inaruhusu kujifunza. Kwa it's time vijana tufanye, yani tufanye, mbona mazingira ni rafiki, unajua? Na watu wana recognize ukifanya, anza, support itakuja mbele, itakukuta. Usisubiri support ndio uanze. Support itakukuta njiani, itakupa energy, utaendelea. Kwa sababu mimi nilivyoanza sikutegemea kwamba kuna siku nitakuwa na BEE YOU Media na watu watakaa watanisikiliza na stuff. Ni ile step mimi ndo kitu ambacho nakitamani sana. Unajua kwamba mtu analalamikaje, hatupewi nafasi, unajaribu kufanya nini? Yani fresh, leo mimi nakupa nafasi. Una kitu gani ndani? Unaniambia tena una idea. Unaona jinsi gani hai make sense. Uwezekano upo, yani mi naona uwezekano upo. Nipo watu ambao nina work nao, ni vijana wenzangu, naona wanafanya. Kwa mimi ni driving force yangu na driving passion yangu, tufanye, yani tufanye. Kama ni talent, ni ability, ni nini chochote ambacho unahisi kinaweza kuleta change, tufanye. Umeona? Kwa mfano currently nipo nominated kwenye tuzo ya Tanzania Emerging Youth Awards. Ni kitu ambacho kimekuja, mimi sijategemea, unajua, ila vinakukuta on the way. Hiyo maana yake ni nini? Kwamba vitu unavyofanya watu wanaona, na watu wanaona, wana appreciate, wapo tayari kukupa support. Lakini kwenye yale category nimeangalia, hakuna mtu mwenye, yani imagine best idea of the year, hamna, watu wote ni walioanza kufanya vitu. Unanielewa? Kwa hicho ndio kitu ambacho mimi na stand with. Tufanye. Yani haijalishi ni kitu gani tufanye, as long as kuna ubunifu ndani yake, kina make sense, unaona future nacho, tufanye. Vitu vingine vitakuja tu njiani.
Umenitangulia kwenye wewe kuwa nominated kwenye Tanzania Emerging Youth Awards. Kupokea taarifa hizi, ulikuwa wapi na ulijisikiaje?
Taarifa nilizipokea nikiwa campus, chuo Dar es Salaam. Nilisikia poa sana kwa sababu sikuwa nafahamu sana kuhusu zile tuzo. In details sikuwa nafahamu. Then inakuja email, manake kuna watu walininominate. Unajua, wakawa wameandika kwa ndio inaonyesha kwamba vitu tunavyovifanya sio bure, watu wanaona.
Watu wanaona.
Watu wanaona vina make impact. Watu kama wanaweza kukuchagua uende kwenye category ugombee tuzo, maana yake wanakuamini na wanakufuatilia.
Wanakufuatilia pia.
It's a good feeling kwa sababu hatufanyi tu kwa sababu tunafanya, tunafanya pia kwa ajili ya kuinspire watu. Ila mimi sijawahi kufanya siku moja kwa ajili ya kuja kupata tuzo. Lakini tuzo ni dalili nzuri kwamba tunayoyafanya yanastahili kutunukiwa something. Unaelewa? Kwa mimi focus yangu itaendelea ni kufanya kazi bora, kuendelea kuipresent Tanzania vizuri kwenye game ya music video, kwenye game ya directing. Tuzo zikija tutamshukuru Mwenyezi Mungu, hatazipokea, hatazikataa kwa sababu eti hazikuwa ni ndoto yetu. Hapana.
Zinatupa kufanya na zaidi.
Zinatupa motivation, zinatupa motisha, yes.
Tunapaswa kushukuru jitihada ambazo wamewekeza watu fulani kwenye maisha yetu, wazazi, pia sehemu mbalimbali ambazo tunafika.
Of course. Yeah.
Cornerstone Leadership Academy ambapo umesoma na sasa hivi ni alumni, wana mchango gani mpaka wewe kufika hapa?
Leadership Academy. Yeah. Honestly, Cornerstone Leadership Academy Tanzania na Cornerstone Africa ina mchango mkubwa sana kwenye maisha yangu. Mchango mkubwa sana kwenye mtu ambaye nimekuwa hivi leo, mtu mwenye transformed mind kuhusu namna, yani naiona dunia kwa namna bora zaidi. Nimekuwa kijana bora zaidi ambaye ni product ambaye jamii inahitaji kupitia Cornerstone Leadership Academy. Leadership skills, Namna ya kudili na watu, uwezo wa kuongea sasa hivi kwenye interview almost half an hour sikuwa nao before honestly. Kuweza kujieleza na kufanya zaidi na kuniandalia mazingira bora kuwa kijana, kuwa product ambayo dunia inahitaji. Wanasema wenyewe Cornerstone Leadership Academy, it's a land of transformation. Mimi ni mmoja wa watu transformed ambao nafikiri ni product ambayo dunia itajivunia sana kiwanda cha Cornerstone kuitengeneza. Yeah.
Nice. Hongera nyingi kwao. Na nafikiri hapo ndo nyota yako ya uongozi iko sehemu fulani inang'aa sana.
Sana.
Utafanya nini kuhakikisha kwamba haififii hata dakika moja?
Cornerstone Leadership Academy imeshanitengenezea msingi mzuri wa mtu ambaye anatakiwa kuwa. Kwa hiyo na walinipa principle za msingi kuwa godly person, ya kuishi kwenye character ambazo zina reflect maisha ya kijana ambaye anampenda Mungu. Kwa hiyo nafikiri mimi mwenyewe siwezi nitegemea Mungu na kuendelea kujiweka kwenye mazingira relevant ya mimi kuwa bora. Mungu atanisaidia kuendelea kuwa bora na kufanya vizuri, lakini pia ku maintain good cycle ya marafiki ambao tunaweza kukumbushana nao and then kuhusu the good spirit ambayo imeanzishwa ndani yetu. Nafikiri ni namna bora sana ya kupreserve haya mazingira ya kuendelea kufanya vizuri.
Nice. Mbali na video directing, unafanya drumming.
Nafanya drumming, nafanya guitar, nafanya keys.
Okay. Nice.
Yeah.
I've seen a little of drumming.
Yeah.
Wakati gani ulianza kupiga drums?
Okay, mimi ni church boy. I've grown up in church. I'm proud to say that. Kwa nimeanza kufanya drum nikiwa mdogo sana kwa sababu babangu ni mwalimu wa kwaya, Tumaini Shangilieni St. James. Kwa hiyo nimegrow kanisani, nimeanza kufanya muziki kanisani for Christ. Kwa hiyo kumbuka vizuri ni darasa la 6 hivi ndio nimeanza kufanya vizuri drum. Ila nimeanza kufanya drum nikiwa mdogo sana, like kufanya, lakini nimeanza kufanya vizuri nipo class 6 or 7. Na pia nafanya guitar, nafanya na keys. Na hivyo vitu vyote nafanya for Christ. Ni part yangu ya huduma kwa Mungu.
Nice.
Yeah.
Unafanya vizuri sana.
Nashukuru.
Tukiwa tunamaliza, katika yote haya unayoyafanya, ni changamoto gani unapitia na huwa unazitatuaje?
Yeah. Sawa. Kama kijana mwingine tu wa Kitanzania, challenges zipo, lakini challenges ndo roadmap ya sisi tunapoelekea. Changamoto ambayo nilikuwa naiface sana mwanzoni ni a church boy going deep to the world kufanya production. Unaweza ukaelewa, kijana amepotea huyu, kwa kijana wa ovyo kabisa, fanya music video, mwalimu wa kwaya anashindwa kumtumikia Mungu.
Yeah. Kabisa. Na mzee wake ni mwalimu wa kwaya.
Unajua, na industry na ways zake za maisha nini ambazo natamani zisinichukue sana, niendelee ku maintain. Lakini challenge nyingine iliyokuwa na face kubwa sana ni kuaminiwa. Da, ni ngumu sana from nowhere mtu kukuamini, na hawataki kuamini kwa sababu pia hawapo tayari kukusikiliza wala kuona unachokifanya. Wakisha kuangalia hivi
Tayari.
na biashara hivyo inaumiza, si unajua.
Maisha hii. Yeah.
Lakini the better way kufanya hivyo ni kujifunza zaidi. Yaani unasema sasa siku nikipata nafasi ta regret kunipoteza.
Yeah.
Hao watu wapo ambao wananipigia simu mpaka kesho, dogo, naomba basi tufanye feature hata moja, upite basi hapo kwenye brand yetu tufanye chochote. Unajua mi kuingia BTV nishawa consult watu wengi sana hadi kufika BTV. Yaani BTV haikuwa sehemu tu nimeipata, nimewa consult watu wengi sana. Dogo soma. Wewe unafikiri photography ni kila mtu. Usipate mkumbo. Unajua kile kipindi watu wengi walikuwa wanafanya photography, ma photography kama yani, lakini wengi wameshaacha, wamefanya vitu vingine, wanafanya vizuri kwa industry nyingine.
Yeah.
Ila mimi nilikuwa najua hichi ni kitu changu. Kwa watu wengi wakutana na mazingira ambayo sio rafiki ya kukataliwa nini wanaacha. Mi mamangu alikuwa ananiambia kwamba kama kitu unakipenda kifanye tu bila audience. Sawa? Shoot whether wataangalia wasiangalie, kama wenyewe inakupa furaha it's super. Kwa nafikiri ni kuendelea kufanya bila kuweka expectation inatakiwa iende kwa watu fulani. Kwenda kwa watu fulani iwe ni matokeo ya unachokifanya, sio lengo la wewe kufanya. Kwa sababu ikiwa lengo la wewe kufanya, maana yake usipofanikiwa hauna sababu ya kuendelea kufanya na kesho. Tutafute sababu, yani tutafute why zetu. Kwa nini nafanya?
Alafu why yako isikuruhusu kuacha, kwa sababu yani iwe reason ya wewe kuamka kila asubuhi. Kama mimi napenda music video au napenda film making, nitakuwa naamka kila asubuhi nifanye film making. Either watu wanaangalia au hawataangalia, mimi nitafanya film making. Huku unaendelea kucheza na age, kwa sababu brother wangu hanscana alikuwa ananiambia maneno kwamba hakuna neno nafanya ninachokipenda kimetengeneza maskini wengi sana wenye vipaji. Alishai kuniuliza kwa nini unafanya music video? Nikasema mimi nafanya kwa sababu napenda na nitaendelea kufanya. Akaniambia neno nafanya ninachokipenda kimetengeneza maskini wengi sana wenye vipaji. Unatakiwa uwe mtu smart kuangalia majira na nyakati yanavyosogea. Brother hanscana alikuwa ananiambia yeye hajawahi kupenda kufanya music video. Kilichompeleka kwa sababu ni njaa. Yaani amefanya ili apate hela na amesucceed, na hiyo ndio njia yake. Kwa hiyo pia tuangalie kwamba umri unavyoenda kuna majukumu yanaanza tunatakiwa tuyafanye. Ndoto yako haitakiwi kufa ndani yako. Yaani unatakiwa utafute vitu vinavyoweza kuwezesha kusustain ndoto yako. Kwa mfano una miaka 26, una ndoto za kufanya film making na music video. Mpaka sasa hivi hujafika popote kwenye industry na hautaki kufanya chochote, unaamini kwenye unachokifanya. Unaweza ukaenda kuwa maskini mwenye kipaji.
Unachokipenda.
Sawa? Kwa hiyo tunaweza tukaendelea kuangalia ways nyingine za kusustain maisha na kutuendeleza sisi kuzifuata dreams zetu. Si ndio? Kuna watu ni wanamuziki wakubwa ila no, yani ni wafanyabiashara wakubwa na imefika mahali sasa wanaendeleza talents zao. Si ndio? Hicho ni kitu kinatakiwa kifanyike kwa sababu kipaji kimekuwa pia ni kichaka kingine cha watu kujificha kwenye uvivu. Yaani mtu anataka kufanya kitu kingine anaamini tu dream yake. Tunatakiwa tufanye vitu vingine kusupport dreams zetu. Kwa mfano unafanya music, ni mwanamuziki. Hii ndio grupu lenye changamoto sana out there. Mtu anashinda studio masaa yote anaandika ngoma. Kurekodi ni gharama. Unakuta DM mtu anaomba amshoot. Ushuti naye anaona tunamudu kwa sababu mimi naongea kuhusu vijana, nasema tushikane mikono na stuff, kweli. Ila mfano kurani set kwa siku sio chini ya shilingi milioni 1. Tutumie vifaa vizuri, maybe tukodishe, tuwe na team, tuwalipe mavixen, tulipie vibali. Kurani set kwa siku sio chini ya milioni. The minimum we can it's 1 million. Kwa hiyo siwezi kutoa gharama zangu binafsi milioni kumsupport mtu mwingine. Lakini naweza nikasema mimi nataka kuandalia script, njoo na milioni ya kurani set, tushoot, usinilipe chochote. Pengine mbeleni tutafanya vizuri, came back, tutaongea biashara, tutashoot. Ila for now tutakuwa tufanye hivi. Hawezi. Kwa sababu gani? Hana kitu kingine, anafanya muziki peke yake. Unaelewa? Kwa hiyo tuwe na vitu ambavyo vinatupeleka kwenye dreams zetu zaidi. Yaani uchukie umaskini alafu ufanya kazi kuonyesha unachukia umaskini kwa vitendo. Utakuwa tuna overcome sana challenge kwa namna poa.
Asante sana.
Yeah.
Tunamalizia hapo kwa muda sasa, na tutaenda kwa break fupi. Tutakaporejea tutakuwa na Hot 3 session, maswali matatu kati ya 10 tuliyokuandalia.
Sawa.
Hii ni tofauti na mambo ya music and what, but probably unaweza ukaulizwa unapenda nini zaidi ukarudi kwenye music.
Music na kila kitu sawa. Yeah.
Mtazamaji, tunaenda kwa break fupi alafu tutarejea.
Iyelele, iyelele, ah, iyelele, iyelele, ah, iyelele, iyelele, ah.
Mtazamaji, tumerejea tena na hii ni Hot 3 session. Director John, karibu.
Yeah. Asante.
Chagua card moja utajibu. Naweza kuzifanya hivi. Nice. Utaniambia inasemaje.
Swali anasema katika maswali yote kukuhusu, ni swali gani usingependa kujibu? Kwa kwenye maswali yote kunihusu, huwa sipendi kujibu swali linalohusiana na mahusiano yangu.
Why?
Kwa sababu sitalijibu. Sipendi kulijibu.
Haya, tuende na swali lingine.
Swali lingine nasema, ni kitu gani cha ajabu ulishawahi kufanya? Da. Moja ya vitu vya ajabu itakuwa ni kutokujibu hili swali. Okay. Jaribu kukumbuka. Kitu cha ajabu ambacho nishawahi kukifanya.
Nakumbuka nilishai kutoroka shule ili nikafanye gig. Nafikiri hivyo ndio moja ya vitu vya ajabu sana niliwahi kuvifanya. Nilipata gig ya mziki, nikasingizia shule ni mgonjwa sana. Kwa hiyo ikabidi yani ile blow ile ya nywele ile ya kukaushia nywele nikajiwekea shingoni ili nipate homa. Kwa hiyo nisiende shule nipate nafuu, baadaye nikafanye gig. Umeulizia kitu cha ajabu sasa.
Yeah, na nimekisikia.
Cha mwisho. Kama ikitokea kesho umeamka, ukitokea umeamka kesho kama mnyama, ni mnyama gani ungechagua kuwa na kwa nini? Kama ikitokea umeamka kesho kama mnyama, ni mnyama gani ungechagua kuwa na kwa nini? Kiukweli mimi ningechagua kuwa mnyama huyu ni ndege. Sasa mnyama hapo changamoto kidogo. Ningechagua kuwa paka, lakini Uingereza. So huko. Sio kwa sababu gani? Wenzetu wanapenda sana pets, wanatunzwa vizuri na probably sasa hivi ningekuwa napata maziwa.
Yeah. Sawa. Tumemaliza hapo. Na unajiona wapi miaka 5 ijayo? Wewe binafsi na kazi unazozifanya.
That's a good work. Na nafikiri baada ya miaka 5 nategemea kwa nani kubwa sana kuwa moja ya top directors hapa Tanzania ambao wanaiwakilisha nchi vizuri nje na ndani, lakini pia brand yangu binafsi ya Joe Music and Graphics brand itakuwa imeshasimama kwa after 5 years itakuwa nimesha grow kuwa an independent director, basi itakuwa chini ya brand, itakuwa nisha graduate mentorship, nime go for my own brand, na nafikiri itakuwa umefika wakati sahihi sasa wa ile a special training kwa ajili ya how to turn talents into money. Hiyo ni plans ambazo zipo kwenye 5 years. Joe Music and Graphics plan itakuwa hicho kipengele kwamba tuna vijana wengi sana ambao wana talents na abilities, lakini changamoto imekuwa moja tu, kuturn talents kuwa income. Kwa hiyo itakuwa tayari hiyo incubator ya kuweza kukuza talents kuwa source za income itakuwa imeshakaa vizuri. Kwa hiyo nafikiri hiyo ndio itakuwa alafu itakuwa imetoa tu matokeo mengine nje ambayo yatakuwa tu yanaonekana after 5 years.
Nice. Amen to that. Ni nini ushauri wako kwa ufupi kabisa kwa kijana anayekutazama sasa?
Kwa kijana yote anayenitazama muda huu, ushauri wangu haubadiliki sana, ni ule ule, tujiamini sisi wenyewe, tuamini kwenye uwezo tulionao, tuamini kwenye abilities tulizonazo, na tuweze kubadili changamoto tulizonazo around kuwa fursa, na tufanye vizuri, kwa sababu tupo kwenye era ambayo inahitaji tuwe well financially, ndio ulimwengu unapoelekea. Kwa hiyo tufanye kazi kwa bidii, kwa ambao wanasoma tusome sana, lakini tukiwa na creativity kichwani, like an option B kusupport tunachokifanya. Then tukifanya hivyo, hiyo miaka 5 huku mbele tutakuwa na moja ya generation bora sana ya vijana ambao imewahi kutokea Tanzania, inayoamini kwenye changes, isiyolalamika kwenye changamoto, yani noma. I can say that
No. Sawa. Kama ulivyosema lazima kuna mtu anatazama. Tunafanya lakini there's someone watching.
there is always someone watching.
Yes. Kwa mtu anayetazama na akihitaji kujifunza ama kufanya kazi na wewe anaweza kukupataje?
The best way ya kunipata ni kwenye Instagram yangu, kwenye Instagram account yangu naenda kama director.john_music. Kija pale kwenye profile yangu unaweza ukakutana na namba zangu za simu ambao kuna mtu ka communicate naye, DM yangu. So utakapofika good times kabisa, maybe tufanye kazi au kusupport in one way or another, unaweza ukanifikia sa personally, nikakupa namba zangu tukawasiliana binafsi. And I wish more of that. Nategemea kukutana na reactions nyingi, na nategemea kukutana na watu ambao wanatamani tushirikiane hapa, tu hold hand mmoja na mwingine, tufike music artists wasiogope, kwa sababu kuna ambao nakutana nao na sasa hivi unaofanya nao kazi tunaogopa bajeti, njoo at least tushindwane basi kwenye bajeti, tuongee, tu discuss, Kama naweza nikashindwa kufanya music video na wewe kabisa, ila ukaamini nina kitu, I can offer you a good script ambao unaweza ukashoot na mtu ambaye mnaweza mkahisi uka afford, lakini I still can do something. Kuna watu wanahitaji promotion, I can help you promote. Kuna watu wanahitaji kuwa connected na good producers ambao nimeonekana nipo nao karibu. Kuna watu wanahitaji kuwa connected na managements. We can do something. Yani naamini vijana wawili ambao wana same mindset ya kufika mahali fulani wakikaa pamoja, kuna good kitu kinaweza kikatokea. Yani tusiogopane ogopane sana kwenye mainsta. Tunatamani tufike mbali as a team. Yeah.
Nashukuru sana kwa kuwa hapa.
Asante sana.
Karibu sana Stars in Campus, karibu sana BU Media.
Asante sana. Nashukuru sana.
Shukrani sana kwa kutenga muda wako kuwa na sisi leo. Naamini aliyetazama kuna kitu anaondoka nacho, kwa sababu there is someone watching.
Yeah. There is someone who always watch.
Asante sana.
Asante.
Mtazamaji wa Stars in Campus unayetutazama kupitia BU Media, nashukuru sana kwa kututazama siku ya leo. Tulikuwa na Director John Music, tumekuwa na mazungumzo pamoja naye na naamini kuna kitu umejifunza kupitia mazungumzo haya. Kwa niaba ya timu nzima iliyohusika katika kuandaa kipindi hiki, jina langu ni Shadoni Jublet. Asante na kwaheri kwa sasa.
Kama uwezo unao, kipaji unacho, una kila sababu ya kuwa star.